Tuko hapa kuongelea mambo ya FGM na child marriage zikiwa tuko pamoja kwa sababu zinaambatana. Vile mmesikia hapo awali, tulikuwa na kisa ya mama kuuawa huko Badasa. Sisi tulilaani hiyo kituo kwa sababu hiyo tukio sio kituo ya kupendeza. Kuna njia nyingi ya kusikilizana na kutatua shida. Ukiona unakosana na mama na hamuwezani, unampatia tu nafasi zake aendelee kulea watoto wake na mnawaachana badala ya kutoa mtu roho. Na sisi kama wanawake wa Marsabit tunasema hiyo haifai na haifai kamwe. Na kisa kama hiyo imetustua na imetufanya tuwe na wasiwasi mingi, tumbo joto, wamama wako na wasiwasi kwa sababu ya tukio hilo limetokea, na nadhani wengi wamejifunza kutoka tukio hilo. Na ya watoto pia, watoto wawili wadogo waliuawa, watoto maskini ya Mungu, malaika ya Mungu, hawana hatia. Na hiyo ni utamaduni iliyopitwa na wakati. Hiyo utamaduni iliyopitwa na wakati haifai kuendelea. Watoto ni baraka kutoka Mungu, na mara nyingi tunaona wengine wanatafuta pesa, wanaenda operation, wanaenda kunywa madawa kutafuta watoto, na wengine hapa wanaua. So kama watoto unaona ni sheria yenu ama culture yenu, mila zenu kutolea mtoto, unawacha kwa hospitali na unaweza kuondoka, ama unapeana mtu mwingine alee. Na tuko na historia ya wale watoto mapacha ya kwanza kulelewa na wamefika mahali saa hii, so hakuna madhara wataleta kwa hiyo jamii. Kwa hivyo hiyo inataka uhamasishaji, na sisi kama MWADO tumesema tutachukua hatua, tukue mstari wa mbele tukishirikiana na national na county government tuweze kuhamasisha kule mashinani na watu waache hizo mila zilizopitwa na wakati. Kwa hivyo theme ya leo ni imeandikwa hapa in stepping up the pace, ya setting up the pace, yani hii utetezi dhidi ya ukeketaji isikome, iendelee mbele na mbele na mbele, of course tukishirikiana na wengine wote. Kwa hivyo tunaomba wazee, wazee wa kimila, wazee wa Gabra, wazee wa Rendille, wazee wa Borana, tushirikiane ili haya maneno yaliyopitwa na wakati iweze kukoma, kwa sababu bila usaidizi wenu hatutatoboa. Vile tunajua hii ni mambo ya mila, na mambo ya mila iko na process mingi. Hapo juzi tulikuwa Maikona tukaongea mambo ya wasichana kuolewa ndoa za mapema na wazee walikubali. Hii pia ya FGM tunaomba tafadhalini, hii mambo imetudhuru sisi, ndio wenyewe, sisi ndio wenye walifanyiwa. Hapa wale wako hapa wote ni survivors wa FGM. So hawa survivors wanajua wamepitia nini. Sisi ndio tunafaa kutumiwa kuwaeleza ni shida gani tunakabiliana nao. Kwa hivyo tunaomba wazee, madaktari, washikadau wote, civil society, niko najua wako mstari ya mbele, tushikane ili tuweze kuachana na mambo ya FGM. Kwa hivyo natumai mambo itaendelea, na pia nashukuru watu wa media. Mara nyingi mambo yetu mnapeperusha hewani na dunia wanaona sisi pia tuko katika hiyo advocacy, kwa sababu bila hiyo publicity, kama nyinyi hamujatukava ama hamujatukujia kuweza kutuonyesha huko nje, hatungejulikana, mambo yetu ingelala. Na nasema kama Marsabit, sisi wamama tuko chonjo na tutapigana na utamaduni uliopitwa na wakati. Kwa hivyo nasema asanteni sana na washukuru na asanteni kwa kuja. Na sasa ningetaka kualika.